Nilishawahi kusema kwamba nisingependa kuongoza watu wakiwa wanatoa machozi. Ni bahati mbaya, saa nyingine si uwezo wangu, lakini kama huo uwezo ningekuwa nimeupata na Mungu akanisaidia, ikatokea siku moja hakuna mfungwa, hakuna mahabusu, hakuna nani, ningefurahi kweli, ili kusudi hawa maaskari magereza na kamishna akafanye kazi nyingine. Juzi kaniandikia barua, anaomba niajiri maaskari magereza wengine. Ulisema wangapi? 8,800? 800 anaomba maaskari magereza, wala sikumjibu. Kwa hiyo yeye anataka niongeze wafungwa kule kusudi, na ukweli sikupi kuajiri hao, siwezi. Huwezi mtu ukawa unafikiria kuongeza tu watu ili kusudi wafungwe. Mimi nataka wafungwe wapungue, ili hawa wafungwa na mahabusu tuje tushiriki nao katika kazi ya maendeleo ya kuijenga Tanzania yetu. Sasa kwa sababu DPP huko hapa na umekuwa ukifanya kazi nzuri, mimi nikuombe pamoja na Solicitor General na wengine mnaohusika na sheria, wapo watu wamekaa ndani kwa kesi za uhujumu uchumi, wengine wana miaka 3 na kadhalika. Ninawahurumia sana kama ambavyo nawahurumia wengine, lakini inawezekana wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2,000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege, kusomesha watoto bure. Ninakiri na niko tayari kuzirudisha, kwamba ninakiri hii kwamba nilidhulumu katika kulipa kodi, nikafoji, sikulipia kodi kitu hiki, wao wanajua na katika dhamira yao. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, nisije nikahesabika nimeingilia mahakama. Ninashauri kwa DPP mkawasikilize angalau katika kipindi cha siku 7. Leo ni juma ngapi? Jumapili. Tena leo siku ya Mungu, Jumapili. Kuanzia Jumatatu kesho hadi siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani.